Kutoka Makola Academy ya nchini Nigeria, kisha City Stars ya ligi daraja la kwanza, baadaye akaenda kuipandisha Katina United hadi ligi kuu, then akaja Tanzania kwa ajili ya majaribio katika klabu ya Simba. Dirisha lilipofungwa, jamaa alikosa nafasi, akaona isiwe kesi, akaenda zake visiwani kuosha macho, na huko alipata nafasi ya kucheza kabla ya kwenda Oman. Mara Oman ikatawaliwa na korona na hata ligi yao kumalizikia njiani. Jamaa akaona isiwe kesi, akarudi tena Tanzania. Si unajua huku kwetu korona haikuwa swala la kitaifa. Akaamua kwenda kujiunga na Coastal Union Mangu, huko akakipiga hadi Simba walipomtamani tena na kumsajili.
Huyu ndiye VictorAkpan.
Usajili wa Akpan Simba haukushtua sana wala haukumshtua Akpan mwenyewe.
Akili ya Akpan kwa sasa inawaza kisasi.
Inawaza ni jinsi gani atawaonyesha Simba kuwa walifanya makosa kumtema katika majaribio alipofika kwa mara ya kwanza Bongo. Lakini pia anawaza ni jinsi gani ataenda kupindua meza dhidi ya akina Esto, Aziz Ntala, Erasmus na wenzao waliosema jamaa anachojua ni beach soccer pekee, huku kwingine kavamia fani. Kiufupi, akili ya Akpan kwa sasa inawaza mapambano ya kufa na kupona, ili mradi tu awaaibishe wale waliomfikiria vibaya na hata kubeza usajili wake. Hilo moja, lakini SoccerData inaona kuna mengi zaidi ya hayo, ambapo yote utayapata kupitia uchambuzi huu. Bila shaka unajua kuwa Akpan pale Coastal alitumiwa katika namna mbili. Kwanza kama box to box midfielder, lakini pili kama kiungo wa ulinzi Parcel, kwa maana holding midfielder. Je, kwa Simba atafiti za kitumiwaje? Lakini pia Akpan ni mchezaji wa aina gani? Mwisho kabisa nitakwambia vita itakayokuwepo kati ya Akpan na Mkude, Mzamiru, Nyoni na Kanoute. Hapa nitakupa mchanganuo wa kina juu ya nani anatakiwa kuanza na nani na kwa nini, hasa kulingana na falsafa za kocha ZoranMaki. Baki nami hadi mwisho wa uchambuzi huu. Binafsi na kuomba subscribe kisha bofya alama ya kengele. SoccerData imejipanga kukushushia mawe ya kiufundi na kuisogeza timu yako karibu nawe. Cha kufanya sasa ni kuhakikisha upitwi na uchambuzi wetu. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Shabiki wa kweli na anayetaka kujua mpira kiufundi amekwisha subscribe, bado wewe tu subscribe sasa bila kupoteza muda. Acha tuanze.
Akpan dimbani.
Akpan dimbani ni kiungo anayemudu kucheza eneo lolote kuanzia la chini na la juu kwa mafanikio. Hii imeonekana kule Coastal Union ambako kocha Mgunda alimtumia zaidi kama kiungo wa kati anayepanda kusaidia mashambulizi na kushuka chini kuungana na kiungo wa ulinzi. Kiufupi, Akpan alitumika zaidi kama box to box midfielder. Lakini pia muda mwingine alitokea mazingira ya kumtumia Akpan kama holding midfielder, hasa katika mechi ambazo timu ilikuwa tayari imeshakata tamaa na inapoamua kujilinda zaidi ili kupunguza magoli. Kwa mfano, katika mechi ya raundi ya pili dhidi ya Yanga pale kwa Mkapa, Akpan alianza kama box to box na baadaye kipindi cha pili Mgunda akamshusha chini na kucheza kama holding midfielder. Hapa naweza kuhitimisha hivi, Akpan ana sifa jumuishi, sifa ambazo humfanya kocha kumtumia katika nafasi zaidi ya moja katika eneo la kiungo. Coastal alimtumia sana Akpan kama box to box, lakini kwa sifa alizonazo kocha mwingine anaweza pia mtumia kama holding midfielder na bado akaleta matunda makubwa.
Sifa kuu za Akpan.
Akpan ni miongoni mwa wachezaji tough sana katika kikosi cha Simba msimu huu. Akpan ni mchezaji wa kazi kazi, ameshiba, anakaba kwa nguvu, anajiamini, anafanya kila liwezekanalo ili mradi tu awe na faida na mpira. Akpan anajua kufanya mikimbio laini kutoka box la ulinzi hadi kwenye box la ushambuliaji licha ya uzito alionao, lakini anafika katika maeneo mengi ya uwanja hasa kwa mtazamo wa wima, sio ulalo.
Jamaa anajua kupiga mashuti japo sio yale ya kufumua bali ni kulenga pembe fulani kiufundi. Lakini pia Akpan ni mzuri wa mipira mirefu ya kuswitch kulia na kushoto. Hii alifanya sana akiwa Coastal, ukizingatia Coastal iliwategemea sana mawinga wake kulia na kushoto kushambulia. Hivyo jukumu la kwanza la Akpan kiushambuliaji lilikuwa ni kuhakikisha mipira inawafikia mawinga kwa wakati sahihi na kwa usahihi mkubwa. Akpan anajua kuwin battles hasa katika mipira ya 50 kwa 50 au ile ya uso kwa uso, yani one against one. Uimara wake humfanya kuwa mchezaji wa papatu papatu, mchezaji wa kuguswaguswa sana, yani amezoea kufanya kazi katika mazingira magumu yenye shida nyingi. Mwisho kabisa, Akpan anajiamini kuliko kawaida. Kupiga chenga karibu na lango lake bila uoga kwake ni jambo la kawaida. Akpan hana papala awapo na mpira, kwani anajua kuulinda kwa kuuficha kwenye miguu na kutumia mwili wake wenye nguvu kama ngao yake ya kwanza. Yupo slow ni kweli, lakini anavyovifanya uwanjani vina uhakika wa asilimia nyingi.
Slow but sure. Je, kwa Simba ya Zoran, Akpan atumike wapi?
Hapa kuna namna mbili ya kumtumia. Kwanza kama box to box midfielder na pili kama holding midfielder. Zoran anataka holding midfielder awe na mikimbio mingi kulia na kushoto na katikati, lakini pia awe na uwezo mzuri wa kubaki na mpira na kuutoa, kwa maana uwezo wa kupiga pasi za aina zote katika pande zote za uwanja. Sifa kuu ya kiungo wa ulinzi wa Zoran ni kuwa na macho ya mwewe na akili ya kufanya kazi haraka haraka, kuscan maeneo na kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Kiungo wa ulinzi wa Zoran yupo faster na mwenye game intelligence kubwa, yaani anayejua kwa sasa mechi inataka nini na yeye anatakiwa kufanya nini. Si unajua holding midfielder ndiye anayeseti mdundo wa timu? Yeye ndiye anayetakiwa kujua kwa sasa mechi inataka kupress kwa nguvu na kulazimisha kitu fulani. Yeye ndiye anayeamua ni muda gani timu ipaki basi. Yeye ndiye anayeswitch aina ya mashambulizi kwa muda huo. Kiufupi, holding midfielder wa Zoran ndiye mchezaji mwenye akili zaidi dimbani.
Je, aina hii ya kiungo yupo Simba?
Ndiyo, ni Sadio Kanoute. Kanoute ndiye anayefaa kutumiwa kama holding midfielder. Kuna mambo kadhaa yanayoweza kuigharimu Simba ya Zoran endapo kama watamtumia VictorAkpan kama holding midfielder badala ya Sadio Kanoute. Kwanza, Akpan ni mzito, yaani hana tofauti na Mkude. Akpan anapenda kubaki na mali muda mwingi bila kuachia kwa kujiamini. Licha ya kuwa vizuri katika hilo, lakini sio sifa nzuri kwa kiungo wa Zoran, kwa maana sifa hii huwakaribisha maadui kupress kwa nguvu langoni na hata kupola mpira na kufunga. Akpan ana uvumilivu mdogo sana wa kubaki chini muda wote, hivyo hujikuta akipanda mara kwa mara. Sifa hii ni mbaya kama mabeki wakati wa Simba watashindwa kufanya jambo la ziada kumstiri Akpan, hasa kufuata mdundo wake, kwa maana akipanda nao anatakiwa kupanda ili kupunguza gap kati yao na Akpan. Na endapo kama watashindwa kufanya hivyo, timu pinzani inaweza kutumia gap hilo kupata ushindi. Lakini sababu nyingine ni Akpan kuwa mzuri kwa mikimbio ya wima na wala sio mikimbio ya ulalo.
Vertical, horizontal.
Hii maana yake Akpan atakuwa na msaada katika eneo la kati kwa kupanda na kushuka, lakini hatokuwa na msaada katika eneo la pembeni kulia na kushoto. Hii ni hasara ukizingatia Simba ya Zoran ni ile inayotumia mabeki wake wa pembeni kushambulia, hivyo automatiki itahitaji holding midfielder aliye mwepesi kuyafikia maeneo ya pembeni kufanya uokozi pindi wapinzani wanaposhambulia maeneo ya pembeni kwa kushtukiza.
Je, Akpan anafaa kutumika wapi?
Jibu ni box to box midfielder.
Je, atumike na nani?
Hadi sasa pale Simba holding midfielder ni wawili pekee, Jonas Mkude na Erasto Nyoni. Wengine wote waliosalia ni box to box, kwa maana hutumika mara nyingi katika majukumu hayo. Lakini mchezaji kama Sadio Kanoute ndio mchezaji pekee anayemudu kutumika popote kwa kufuata maelekezo na bado akafanya vizuri zaidi ya wale wanaotumika kila siku katika eneo hilo. Anayemfuatia baada ya Kanoute ni Erasto Nyoni, kwa maana naye anaweza kutumika kama box to box kwa mujibu wa maelekezo na akafanya vizuri. Hivyo basi Simba ya Zoran naiona kuwa imara zaidi endapo dimba la chini akazoeshwa bwana mdogo Sadio Kanoute, huku dimba la juu akicheza VictorAkpan na wengine kama Mzamiru na Nyoni. Hadi kufikia hapa utaona Simba ya Zoran itakuwa na holding midfielders watatu kwa maana Sadio Kanoute, Jonas Mkude na Erasto Nyoni, huku box to box midfielders wakiwa wanne kwa maana VictorAkpan, Mzamiru Yassin, Sadio Kanoute na Erasto Nyoni.
Hapa tayari pameshakamilika na pameimarika.
Kabla ya kumaliza, acha niseme hivi. Usajili wa Akpan una maana kubwa sana kwa Simba ya Zoran, lakini pia ndio usajili unaoenda kutengeneza machaguo mengi zaidi kwa kocha Zoran kulingana na ladha anayoitaka katika mchezo husika. SoccerData inasema
Kila laheri VictorAkpan.
Kwa leo acha niishie hapa. Niambie, ungetamani uchambuzi wa nani ushuke ndani ya SoccerData? Na kuomba subscribe kisha bofya alama ya kengele. SoccerData imejipanga kukushushia mawe ya kiufundi na kuisogeza timu yako karibu nawe. Cha kufanya ni kuhakikisha upitwi na uchambuzi wetu. Shabiki wa kweli anayetamani kujua mpira kiufundi amekwisha subscribe kwenye chaneli yetu. Bado wewe tu, hadi wakati mwingine, kwa heri.